Kwa maana unasema mahali wawili watatu wako uko pamoja na wao, mfalme wa falme Bwana, umeunganika pamoja nasi kwa asubuhi njema, mfalme wa falme, nasi tumekualika Bwana Roho Mtakatifu, karibu karibu Bwana ukaweze kutawala maisha yetu, karibu Bwana ukaweze kutuhudumia siku ya leo, karibu Bwana ukaweze kutuongoza, mfalme wa falme Baba, ni kwa maana hatuwezi pasipo wewe, mfalme wa falme Baba. Tunakuhitaji Bwana ukatupe mwelekeo Baba, tunakuhitaji Bwana ukatutembelee siku ya leo, mfalme wa amani, ni kwa maana unasema kati yetu utakaa, katikati yetu utatembea Bwana. Nimekuruhusu mfalme wa falme katikati yetu Bwana wa mabwana, ili ukaweze kutembelea kila mmoja wetu, mfalme wa falme Baba, ukaweze kunena na mioyo yetu, mfalme wa falme Bwana, ukaweze kutuhudumia na kutufungua na vifungo za kila aina Baba. Bwana, na sifa na shukrani na utukufu Bwana zitakurudia. Asante Bwana, ni kwa maana ninaishi nguvu zako, ninaishi uwepo wako Baba. Asante Bwana, ni kwa maana umeachilia neema yako mahali hapa, mfalme wa falme Baba. Bwana, tunakuinamia na tunakuabudu, ni kwa maana unastahili, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa Bwana. Baba, tunanyenyekea mbele zako mfalme wa falme Baba, tunaungama na kutubu kila uovu, kila dhambi, kila maasi. Wiki mzima tumekutenda aidha kwa kujua na kutokujua Baba, tunaomba ukatusamehe na ukatutakaze Bwana wa mabwana, ukatusafishe na kutuosha kwa damu yako Yesu Kristo iliyotiririka msalabani Bwana, inenao mema ikanene mema juu ya kila mmoja wetu, ikatutakaze mwili, nafsi na roho, mfalme wa amani, ili tukaweze kukumbalika na kupata kibali machoni pako, mfalme wa amani. Bwana, na sifa na shukrani na utukufu Bwana zitakurudia. Asante Bwana wa mabwana, ni kwa maana wewe ni mtawala. Nimekuruhusu Bwana ukatawale ibada ya siku ya leo Baba. Bwana, nikienda kinyume na kila maroho ambao huinuka kupikana na ibada ya siku ya leo Bwana, umenipatia uwezo na mamlaka, mfalme wa falme Baba, nami naachilia jeshi la Bwana la malaika elfu na upanga wa umeme Baba, yakakatilia kila miungu, kila madhabahu Bwana, kila Bwana wa mabwana, maroho yanayoingizwa kupikana na ibada ya leo Baba, yakakatiliwe mbali na kuteketezwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme Baba. Ibada zote zilizoinuliwa kinyume na ibada ya siku ya leo Bwana, tunasivuta kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Maneno yaliyotamkwa kinyume na ibada ya siku ya leo Baba, Bwana tunayaondoa katika jina la Yesu Kristo Baba. Tunatangaza hakuna silaha ya adui imeundwa kinyume na ibada ya siku ya leo itakaofanikiwa kamwe katika jina la Yesu Kristo. Karibu Bwana ukatawale na ukatende mema Baba. Tumekataa kuongozwa na mawazo na akili zetu na mazoea Baba, bali tumekuruhusu Roho Mtakatifu, karibu ukatuongoze. Karibu Bwana ukatutumia, ni kwa maana sisi ni vyombo Baba. Peke yetu hatuwezi pasipo wewe kukuwa nasi Baba, pasipo wewe kuenenda pamoja nasi Bwana hatuwezi Baba. Musa akakuambia ya kwamba kama utaweza kuenenda pamoja na wao, hawataweza kuenenda peke yao Bwana wa mabwana. Nasi asubuhi ya leo Bwana tumekukaribisha Baba, ili Bwana ukaanze pamoja nasi na ukatuelekeze Baba, ili Bwana ukaweze kujidhihirisha katika hii ibada Baba. Wacha watu wako wakakuone mfalme wa falme Baba. Wacha Bwana ukaweze mfalme wa falme na kuonekana Baba. Bwana, na sifa na shukrani zitakurudia. Ninakutukuza, ninakuheshimu Baba, ninakuinamia na kukuabudu, ni kwa maana Bwana unaweza, unastahili kuinuliwa, kuabudiwa na kuheshimiwa siku zote, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sote tukaweze kusimama ili tukaweze kumwabudu Mungu tunapoongozwa na nyimbo za kuabudu Mungu.
Bwana asifiwe. Ningewasihi kwa upendo wa Yesu Kristo tukapate kumwabudu Mungu tukiwa tunamaanisha. Kwa hivyo tukapate kumwinulia Mungu mikono tukamwabudu, na ninajua tutabarikiwa kupitia maabudu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh, hakuna Mungu
Asubuhi ya leo hakika tukaweza kumwambia hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye, ni kwa maana yeye ni Mungu mkuu, yeye ni muweza yote, anafungua vifungo za kila aina ambazo zimefungwa watu wa Mungu. Tukaweza kumtukuza huyu Mungu, tukamwambia ya kwamba anatosha, tukamwambia ya kwamba anatawala maisha yetu, tukaweza kumwinamia na kumwabudia, ni kwa maana ni muweza. Hakuna mwingine ambaye tunaweza tukamfananisha naye, hakuna mwingine ambaye tunaweza tukamlinganisha na Mungu wetu. Mungu wetu hutengeneza njia mahali hakuna njia, hufufua wafu, alimfufua Lazaro akiwa amezikwa siku 4, akaweza kumfufua akiwa kiwango cha kunuka. Ni nani kama huyo Mungu? Hakuna mwingine wa kufanana naye, hakuna Mungu mwingine wa kulinganishwa naye. Wacha tukaweza kumtukuza na tukaweza kumuinamia, tukamwambia ni asante, ni kwa maana ametenda makuu, ametulinda, ametutetea, ametupigania. Wiki nzima ameweza kutetea jamii zetu, wiki nzima ameweza kulinda watoto wetu. Mitego ni mingi ambayo tulikuwa tumewekewa, kama sio huyu Mungu kukua upande wetu, wapendwa, hakika mitego ingetunaza, lakini kwa kuwa Mungu hakuweza kutuondokea wala hakuweza kutuacha, aliweza kuandamana pamoja nasi, ametulinda, ametutetea na ametupigania. Wacha tukaweza kumshukuru, wacha tukaweza kumwinamia ni kwa yote ametenda, tukamwambia ni asante ni kwa ajili ya wokovu, tukamshukuru ni kwa ajili ya kazi ambazo ametupatia. Tusione tu kama ni jambo la kawaida. Mpendwa, kuwa na kazi umeugharimu mkono wa Bwana. Mwambie Bwana ni asante hata kwa ajili ya uhai ambao amekupatia. Ni wengi ambao waliweza kulala lakini hawajaweza kuamka. Asubuhi hii ya leo, wacheni tukaweza kumshukuru huyu Mungu, tukamwambia ni asante, tukamshukuru ni kwa ajili ya ubali huu ambao ametuleta, ni kwa maana ametenda mema. Asante Bwana wa mabwana Baba, tunakuinamia na tunakutukuza Baba, tunasema hakuna mwingine kama wewe Baba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe, mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu usiyepandilika kamwe, Bwana wa majeshi. Wanadamu hupandilika kila saa, kila dakika, lakini wewe hujawahi pandilika Bwana, wala hutawahi kupandilika, mfalme wa wafalme. O Bwana, tunakutukuza na tunakuabudu, tunainama mbele zako mfalme wa wafalme Bwana, tukikuinua ni kwa maana wewe ni Mungu. Tunanyenyekea mbele zako asubuhi njema. Wapendwa, naomba nyenyekea mbele za Bwana, ungama kila uovu, ungama kila dhambi. Unajijua zaidi na unajielewa zaidi, unajua yote ambayo umetenda ambayo ni machukizo mbele za Bwana, na ni kwa maana Bwana anasema ya kwamba Yeremia 23:23 ya kwamba yeye sio Mungu wa mbali, bali yeye ni Mungu wa karibu, ako katikati yetu asubuhi njema. Ungama kila uovu, ambia Bwana akakusamehe, ambia Bwana akakutakase asubuhi njema, ambia Bwana akaweza kukuosha kupitia damu yake, ni kwa maana ni ya dhamana iliyotiririka pale msalabani. Maandiko inasema ya kwamba inanena mema kuliko damu ya Abeli. Nyenyekea mbele za Bwana mpendwa, ungama ni kwa ajili ya jamii yako, ungama ni kwa ajili ya watoto wako. Mwambie Bwana akakurehemu, amejaa rehema na neema. Tutakaponyenyekea mbele za Bwana, Baba ataweza na kututakasa, Bwana ataweza na kutuosha, Bwana ataweza na kutuosha kupitia damu yake Yesu Kristo. Oh Bwana, tunanyenyekea mbele zako Baba, unatuambia mkono wako sio mfupi ati hauwezi ukatufikia, wala sikio lako sio zito lisisikie, lakini kwa ajili ya maovu yetu Baba, Bwana yametufarakanisha nawe kiwango cha kuficha uso wako Baba. Oh Bwana, turehemu Baba. Oh Bwana, tutakase Baba, tusafishe mfalme wa falme Baba, ni kwa maana wewe ni Mungu umejaa rehema na neema, mfalme wa falme Baba. Rehemu watu wako Baba, rehemu kila mmoja wetu Baba, rehemu hao wapendwa mfalme wa falme, ni kwa maana wewe ni mtakatifu, unaenenda na wale wametakasika, wale wameoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Hao ndio unaotembea nao Baba, hao ndio unao Bwana wa mabwana wapanguza, na ndiposa tunanyenyekea. Oh Baba, umejaa rehema na neema, unatujua vyema Baba, tutakase mfalme wa falme, tusafishe mfalme wa falme Baba, ni kwa maana unatujua, ni kwa maana unatuelewa. Hakuna vile tunaweza jificha machoni pako. Oh Bwana wa mabwana Baba, ninaomba damu yako Yesu Kristo ikatusafishe, ikatutakase. Asante ni kwa ajili ya kanisa lako, ninaungama ni kwa niaba ya kanisa lako Baba. Unasema unamhitaji mtu atakayesimama kwa pengo Baba, akuite ni kwa ajili ya jamii Bwana, ukaponye jamii, akuite kwa ajili ya kanisa, ukaponye kanisa Baba, akuite kwa ajili Ya taifa, ukaponye taifa Baba. Asubuhi ya leo tuko mahali hapa na Bwana, tunaliitia jina lako Baba, tukiomba ukalitakase kanisa lako, safisha kanisa lako Baba, takasa kanisa lako Baba, na ukamani kwa niaba ya wamama, na ukamani kwa niaba ya wababa, kwa niaba ya vijana na watoto Baba. Bwana wa mabwana Baba, wacha ukaweze kuachilia roho ya utakaso ikaweze na kusafisha kila mmoja, ili tunapoinua mikono yetu Baba tukaweze kupata kibali, ni kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Asante Bwana wa majeshi, naenda kinyume na kila maroho ambayo yameinuliwa Baba kupigana na kanisa lako Mfalme. Unasema ya kwamba umejenga kanisa lako juu ya mwamba, na milango ya kuzimu haitatingisha, milango ya mandevo woshwa, milango ya wachawi na waganga, milango ya Illuminati, milango ya majini. Bwana unasema ya kwamba hawataweza kulitingisha kanisa lako, bali utazidi na kulisimamisha, utazidi na kulitu Bwana wa mabwana kulipigania. Utapigania watumishi wako Baba, utapigania nyumba zao Baba, kazi za watu wako utazionekana, ni kwa maana wewe ni Mungu. Kando yako na nyuma yako Baba, hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine mfalme wa falme Baba, Bwana wa mabwana Baba, ulitengeneza njia katika mbali ya Shamu Baba, wana wa Israeli wakapitia, Bwana wa mabwana Baba, na wakaokota baraka zao. No maadui, jeshi la Farao lilio Baba waandama nyuma, uliwaangamizia katika Baba bahari ya Shamu, mfalme wa falme. Na ndiposa ninakuita sasa, kila jeshi lilikuwa linaandamana kinyume na kanisa lako, kinyume na watu wako Baba, Bwana ukaikatilie mbali, Bwana ukaiangushe Baba, Bwana ukaichome moto katika jina la Yesu. Bwana ninakutukuza Baba, ni nani kama wewe Baba? Mungu wangu, nani kama wewe? Elohim, nani kama wewe? Nani kama wewe Baba? Haulinganishwi, haufananishwi. Nanyenyekea mbele zako Baba, ni kwa maana umeniambia, umenipatia uweza na mamlaka, kila maroho yote yaliyoinuliwa, maroho za kifo na mauti, hati zikaandikwa kinyume na watu wako Baba. Bwana, kwa jina la Yesu tumevuta hati za mauti, tumeziondoa katika ulimwengu wa roho na wa mwili katika jina la Yesu. Ninatangaza Baba, no premature death katika nyumba hii Baba. Christ Lion of Judah. Bwana, natangaza ya kwamba hakuna atakayekufa kabla ya wakati. Bwana unaniambia, Bwana wa mabwana, Psalms 118 verse 17 Baba, ya kwamba hatutakufa bali tutaishi Baba, tukaweza kutangaza na kusumilia matendo yako. Asante Bwana wa majeshi, huo mpango tumeupangua uliokuwa umepangwa kinyume na watu wako, kinyume na jamii zetu, kinyume na watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunauharibu, tunaangamiza Baba. Tumeruhusu jeshi la Bwana la malaika elfu Baba yakakatilia mbali kila maroho ambayo yalikuwa yametumwa, yakakwatwa shingo na kuteketezwa kwa moto katika jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi, ninakuinua, ninakushukuru, ninakuinamia asubuhi ya leo, kwa maana hakuna mwingine Baba, hakuna wa kulinganishwa nawe Baba. Yale ambayo hatuyaoni Bwana unayaona, mitego inayowekwa Bwana wa mabwana, vita vinavyoinuliwa Baba, na kushukuru ni kwa maana unasema Bwana utalitenda jambo pasipo kufunulia ambao ni watumishi wako Baba. Nasi tunachukua uwezo na mamlaka tukimpinga shetani na kazi zake na mbinu zake zote, tunazikatilia mbali na tunaziondoa katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Asante Bwana wa majeshi, naishi nguvu zako Baba, naishi uwepo wako Baba. Umeshuka kututembelea, umeshuka kutuvungua, umeshuka ukatuponye Baba, umeshuka kutupangusa machozi, magonjwa na mapiko ya adui. Bwana umeshuka kutuondolea, nasi tunakushukuru Baba. Ondoa kila mapiko, ondoa kila magonjwa, ondoa kila maroho, ondoa giza katikati yetu Baba. Tunaomba nuru yako Baba ikaweze kutuangazia Bwana, ni kwa maana unaweza Baba, ni kwa maana unatawala, ni kwa maana wewe ni Mungu mkuu duniani juu mbinguni. Bwana, hakuna kama wewe na hakuna wa kulinganishwa nawe. Tunakutukuza na tunasema ni asante, na ni kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Bwana Baba, tumeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe.
Shangilie Bwana ni kwa yale ametenda juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tumefika wakati wa sifa, kwa hivyo nakaribisha dada yangu akaweze kutuelekeza katika sifa. Karibu.
Bwana asifiwe. Tuanze na makofi. Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu usiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Oh, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu usiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Yawe anainua, Yawe anabariki, hakuna kama Yawe, Mungu usiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Yawe anabariki, Yawe anainua, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu usiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Masia, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Masia, naomba niishi nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe
Oh, nitembee nawe
milele.
nitembee nawe, nitembee nawe,
Milele.
nitembee nawe,
Milele.
nitembee nawe,
Milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba niishi nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe,
Milele. Milele.
nitembee nawe,
Milele.
nitembee nawe, nitembee nawe.
Milele. Milele.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani hamjakunywa chai? Mumeboeka na tuko siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Tunafaa kuwa tunamshangilia huyu Mungu ni kwa maana ametupa kibali kama hiki. Bwana asifiwe. Wacheni tukaweze kupiga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Naomba mkaweze kukaa kidogo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambao amemwandaa kwa ajili ya siku ya leo. Najua Bwana amemtayarisha, najua Bwana amempa neno ni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Mpendwa, naomba isikuwe tu ni kuingia siku ya Sunday na kutoka. Bwana asifiwe. Tarajia jambo katika maishani mwako. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umeingia na umefungwa. Tarajia huyu Mungu akaweze kukufungua. Ni kwa maana kuna uweza. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni mgonjwa na umeweza kuingia hapa. Usikubali uingie ukiwa mgonjwa na ukaweze kutoka ukiwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Ni kwa maana maandiko inasema mahali Bwana alitembea alitenda mema. Na ni kwa maana ako katikati yetu siku ya leo anaenda kutenda mema. Bwana asifiwe. Anaenda kukutana na haja ya moyo wako na atakutimizia, ni kwa maana yeye ni muweza. Bwana asifiwe. Tukaweze kusimama tukamkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ombi. Tuamini na tuombe. Mtakatifu ishie milele Bwana, tunasongelea mbele zako mara tena Bwana, tukikushukuru, tukikutukuza, tukisema ni asanti. Asanti Bwana ni kwa yale umetenda juu ya maisha yetu Baba. Tumekukaribisha tukianza na Bwana ukaweza kuunganika pamoja nasi. Tumekuona katika ziba, tumekuona katika maabudu Bwana. Nasi tunakushukuru, tunakutukuza Bwana, tukisema ni asanti. Inuliwa na uimitiwe mfalme wa falme, uketie kitini chako cha enzi Bwana. Asanti Bwana kwa ajili ya nafasi hii umetupatia, ili Bwana ukaweze kwenda kunena na mioyo yetu Baba. Umetuandalia chakula nao ni chakula.
Cha kiroho, mfalme wa falme Baba. Nasi tunasema ni asante Bwana, ni kwa kuwa tunajua jinsi ambao tumeweza kuingia katika nyumba yako siku ya leo, hatutaweza kutoka jinsi ambao tumeingia, mfalme wa falme Bwana, ni kwa maana unaenda kututembelea na unaenda kutenda mema juu ya maisha yetu Baba. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba ambaye umemwandaa na umempa neno ni kwa ajili yetu Baba, unaosema uweze kuunganisha ama kukusanyisha watu wako bure. Unapotuunganisha Bwana, uko na neno ni kwa ajili ya maisha yetu, uko na neno ni kwa ajili ya nyumba zetu, mfalme wa falme Baba. Nami nakuinulia mtumishi wako, mfalme wa falme Baba, wacha ukaweze kumimina mafuta juu yake Baba. Tazama ni chombo anakuhitaji Bwana, ukaweze kumtumia, ukaweze Bwana kunena nasi kupitia mtumishi wako. Wacha hiyo neno ambalo umelipeana Baba likaweze kupata nafasi katika mioyo yetu, mfalme wa falme Baba, ikaweze kutukemea na kuturekebisha, mfalme wa falme Baba, ikaweze na kuponya nyumba zetu, mfalme wa falme. Najua kuko mtu ambaye ameingia katika nyumba hii Bwana akiwa amekatishwa tamaa na maroho, mfalme wa falme. Wacha hiyo neno Bwana wa mabwana likaweze kumfariji na likaweze kumtia nguvu hata za kuweza kuendelea na hii safari. Ni kwa maana najua sio safari iko rahisi, ni ndefu na iko na milima na mabonde Baba, lakini kupitia neno lako Bwana wa majeshi linatutia nguvu, linatuinua tena Baba, linatupa kuendelea, mfalme wa falme Bwana, linatusaidia kuendelea na kuhubiri Injili Baba, linatusaidia Bwana wa mabwana na kukutumikia mfalme, linaondoa vikwazo na vizuizi mfalme wa falme. Bwana tumekukaribisha sasa, nena nasi mfalme wa falme, kupitia neno lako tukafunguliwe, kupitia neno lako tukapone, kupitia neno lako ikafungue milango hata ya makazi mfalme wa falme Baba, ikafungue milango Bwana ya biashara, ikaweze kuinua biashara ya mtu aliyo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakutukuza na tunakuheshimu. Asante Bwana ni kwa maana umeshuka. Asante Bwana ni kwa maana u tayari ukaweze kunena na maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba Bwana na kuamini. Amen. Tumkaribishe kwa makofi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ya Mungu ni mwaminifu, tunaweza keti katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu ako na mpango mwema katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna jambo ambalo linatendeka bila Mungu kulifahamu wala kulijua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yote hufanyika katika wema wa Mungu, ndiposa akaweze kuyatimiza makusudi yake katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu na anatenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tukaweze kuona ujumbe wa Bwana. Neno linasema ya kwamba Mungu ataangusha watesi wake kwa silaha ya adui. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wakati ambapo Mungu anataka kukupigania, anainua silaha ya adui, maana Mungu aliumba vitu zake zote katika nguvu na katika mamlaka yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba neno la Mungu nasema ya kwamba hata ule ambaye anaitwa ni adui ambaye ni shetani, ya kwamba kuna wakati mmoja ambaye alikuwa anatumika akiwa malaika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo alipoinuka akageuka, yeye akakuwa kinyume na mpango wa Mungu, ndivyo akaingia katika ufalme wake wa giza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo wa control the universe. Bwana asifiwe. Mungu anaweza control kitu chochote kupitia kwa uwezo wa nguvu zake. Bwana asifiwe. Mambo ya kuwa mema na mambo mengine ya kuwa mabaya. Bwana asifiwe. Maana Mungu hubadilisha hata yale mambo ambayo ni mabaya katika wema wake, akaweza kukamilisha mpango wake katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno Mungu nasema ya kwamba yani mawazo yetu na mawazo ya Mungu yametengana kama mbingu na nchi zilivyo mbali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengine yanaweza tendeka mabaya, lakini hayajatendeka bila Mungu kuyafahamu wala kuyajua, lakini Mungu saa zingine huyaruhusu ndiposa akaweze yani kutimiza makusudia yake. Bwana asifiwe. Ndiposa akaweze kutengeneza njia, akaweze kutimiza makusudi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tukasome neno la Bwana, neno katika Yeremia 19 na katika mstari wake wa kwanza.
La Mungu nasema, Bwana akasema hivi, enenda ukanunue gudulia la ufinyanzi, ukachukue pamoja nawe baadhi ya wazee ya watu na baadhi ya wazee wa makuhani, ukatoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingia kwa lango la vigae, ukahubiri huko maneno nitakayo kuambia, ukisema, lisikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, angalieni, nitaleta mabaya juu ya mahali hapa, ambayo mtu yeyote akisikia habari yake masikio yake yatawaka, kwa sababu wameniacha mimi, nao wamepafanya mahali hapa kuwa pahali pageni, nao hapa wamewafukizia uvumba miungu mingine wasiowajua, wala wao wala baba zao wala wafalme wa Yuda, nao wamepajaza mara hapa damu ya wasio na hatia. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linanena na watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Yeremia, Mungu akanena na yeye akaweze kunena na watu wa Israeli. Bwana asifiwe. Watu ambao walikuwa wameokoka, watu ambao walikuwa wanamjua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini katika yale mambo ambao walikuwa nafanya katika maisha yao, kuna mahali ambapo kulikuwa na mapatano, walipatana na adui. Bwana asifiwe. Ndiposa Mungu akasema ya kwamba kwa sababu yao watu kuna madhabahu ya kwamba wameinua katika pahala pa juu. Bwana asifiwe. Wakiabudu miungu ambao hao hawajui wala baba zao. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba nami nitalete mabaya katika mara hapa, na kila mtu ambaye atakayesikia mambo hayo masikio yake Bwana asifiwe. Yaani masikio yatawashwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu anataka tukaweze kutembea katika njia zake, anataka tukaweze kutembea katika mwenendo wake. Bwana asifiwe. Lakini akaona ya kwamba kuna watu ambao Mungu aliwaita kutoka utotoni wao, Mungu aliwatenga wakaweze kumtumikia. Bwana asifiwe. Lakini madhara ya kumtumikia huyu Mungu, hao waliinua miungu mingine ya kigeni. Bwana asifiwe. Ni watu ambao wanaenda kwa kanisa. Bwana asifiwe. Ni watu ambao wanalitaja jina la Bwana. Bwana asifiwe. Lakini hao watu katika shughuli zao za biashara na katika shughuli zao za ndoa ni watu ambao wamejichanganya. Bwana asifiwe. Naye Mungu akainuka katika ghadhabu yake. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Yeremia 6, neno Mungu nasema ya kwamba hao makuhani na manabii wamekuwa watamanivu. Bwana asifiwe. Maana yale maneno niliwaambia wakaweze kunena, hawakunena kupitia kwa mauzia yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ana ghadhabu kupitia kwa watu wake, watu ambao wametengwa wakaweze kutimiza mpango wa Mungu, lakini wamesikia sauti ya adui. Bwana asifiwe. Wamekosa kujielewa au ni wakina nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeremia hiyo 20 kuanzia kwa 1 inasema, basi Pashuri mwana wa Imeri kuhani aliyekuwa msimamizi mkuu katika nyumba ya Bwana alimsikia Yeremia alipokuwa akitabiri maneno haya. Ndipo Pashuri akampiga Yeremia nabii, akamtia katika mkatale uliokuwa pale penye lango la juu la Benjamini lililokuwa katika nyumba ya Bwana. Hata ikawa asubuhi, Pashuri huyo akamtoa Yeremia katika mkatale. Ndipo Yeremia akamwambia, Bwana hakukuita jina lako Pashuri, bali Magarmisabibu. Maana Bwana asema hivi, tazama, nitakufanya kuwa hofu kuu kwa nafsi yako na kwa rafiki zako wote, nao wataanguka kwa upanga wa adui zao, na macho yako yatayaona hayo. Nami nitatia Yuda yote katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atawachukua mateka mpaka Babeli na kuwaua kwa upanga. Tena mali zote za mji huu na mapato yake yote na vitu vyake vya dhamana vyote pia, namu hazina zote za wafalme wa Yuda nitavitia katika mikono ya adui zao, watakao wateka nyara na kuwakamata na kuwachukua mpaka Babeli. Bwana asifiwe. Haleluya.
Wakati ambapo mtumishi wa Mungu, wakati ambapo nabii wa Mungu anaponena makusudi, yani ujumbe ambao Mungu ambaye amemletea, Bwana asifiwe. Neno ambalo Mungu ameweka katika kinywa chake, hiyo neno, hiyo nabii sio rahisi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hilo jambo alikuwangi ni jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Ni neno ambalo linatingiza mpaka wafalme. Bwana asifiwe. Maana tunaona ya kwamba wakati ambapo huyo mfalme Pashuri aliposikia yani yale maneno, ule ujumbe ulionenwa na Yeremia, yani kupitia kwa kuasi watu ambao waliwasi Bwana. Bwana asifiwe. Yani huyo mfalme alitetemeka, akakamata Yeremia akamweka katika mkatare. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo Yeremia alipowekwa ndani ya akafungwa kwa mikatare, akawekwa katika jela. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu nasema ya kwamba yani Mungu alinena na huyo Pashuri ya kwamba vile ambavyo alimfunga katika mkatare akaweze kumfungua. Bwana asifiwe. Leo ninadeclare leo kwa jina la Yesu ya kwamba wote ambao waliinuka kinyume na maisha yako wakakufunga maisha yako wakaweze kufungua maisha yako. Bwana asifiwe. Na Mungu akanene na wao wakaweze kufungua maisha yako. Bwana asifiwe. Kama vile ambavyo Yeremia wakati ambapo aliponena ujumbe wa Mungu, wakati ambapo alipowekwa katika shimo, ni Mungu aliinuka akanena na huyo mfalme ya kwamba akaweze kumtoa huyo Yeremia katika huyo mfalme mahali alikuwa amewekwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani hauwezi ukamtumikia Mungu na maisha yako ikaweze kuharibika. Bwana asifiwe. Hauwezi ukanena mauzia ya Mungu, yani adui akainuke akaweze kupigana na wewe ukaweze kuisha. Bwana asifiwe. Maana Mungu atasimama katika upande wako akaweze kukutetea, akaweze kukupigania ikiwa wewe hautaogopa wanadamu. Bwana asifiwe. Maana watu wengi yani maisha yao imeharibika maana wameogopa wanadamu. Bwana asifiwe. Yani wanahubiri vile ambavyo wanadamu wanataka kusikia, lakini hawataki kuhubiri vile ambavyo wanasikia kutokana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ndivyo kumekuwa na hofu kubwa katika dunia. Bwana asifiwe. Ndivyo kumekuwa na hofu kubwa katika dunia. Bwana asifiwe. Maana watu wamehubiriwa, yani watu wametambiriwa yale mambo wanataka kusikia. Bwana asifiwe. Lakini hakuna mtu ambaye amesimama katika pengo akaweze kuambia watu yale makusudi ya Bwana, wakaweze kurekebisha njia zao, wakaweze kutembea katika mwenendo wa Mungu, ndiposa Mungu akaweze kuondoa ghadhabu. Bwana asifiwe. Ndiposa Mungu akaweze kuwatetea, ndiposa Mungu akaweze kuwapigania. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Ni kwa nini watu wanang'ang'ana katika maisha? Ni kwa sababu walikosa kusikia neno la nabii. Bwana asifiwe. Walikosa kusikia neno la mtumishi. Bwana asifiwe. Wao walitaka kusikia maneno ya wale watumishi wanaowahubiria, wanaowatabiria yale mambo ambao wanataka kusikia. Bwana asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu Yeremia, yeye alinena makusudi ya Mungu, alinena kupitia kwa ujumbe wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo aliponena au maneno akawekwa katika jela, yeye Mungu hakulala. Bwana asifiwe. Alinena na huyo mfalme akaweza kumtoa katika hizo jela. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Leo Mungu anasema ya kwamba yani wakaambiwa kwa sababu ya yale makosa waliotenda, kwa sababu ya dhambi ambao walitenda, wakaambiwa kwamba watachukuliwa mateka na huyo mfalme wa Babeli. Bwana asifiwe. Wakaweze kuwekwa katika korokoroni katika uovu wao. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo huyo mfalme wa Babeli alipoinuka, wakati ambapo ulipotimia, wakashikwa wakawekwa katika umateka, yani mpaka vitu zao zikakamatwa, mali zao zikawekwa katika mikononi ya maadui. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa tunajua ni kwa nini watu wa Mungu wanang'ang'ana. Haleluya, haleluya. Ni kwa sababu kuna wakati ambapo waliporuhusu adui akaweze kuingia katika maisha yao, yani huyo adui alichukua mpaka hazina, alichukua mpaka mali, alichukua vitu za watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Yani zikawekwa mateka. Bwana asifiwe. Yani wakawekwa umateka mpaka na vitu zao, mpaka mali zao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunastahili kuinuka Katika viwango vingine, Bwana asifiwe, tukaweze kunyenyekea, Bwana asifiwe, tukaweze kutubu kila neno ambalo watumishi wa Mungu walionena, tukaweze tukakosa kulisikia, yani tukaweze kunyenyekea, ndiposa Mungu katika huruma zake akaweze kuturejeshea kile kiliokuwa chetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata ikawa asubuhi, Pashuri huyu akamtoa Yeremia katika mkatale. Ndipo Yeremia akamwambia, Bwana hakukuita jina lako Pashuri, bali Magrisabibu. Maana Bwana asema hivi, tazama, nitakufanya kuwa hofu kuu kwa nafsi yako. Bwana asifiwe. Yeremia naye akamtabiria huyo mfalme ya kwamba utakuwa magrisabibu. Bwana asifiwe. Magrisabibu maana yake ya kwamba Mungu atatia hofu ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu ataachilia hofu ndani yako ya kwamba wewe utaanza kuogopa huyo Mungu. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba katika silaha ya adui utaweza kuangamia. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani wote ambao wanaoinuka wakaweze kupigana na watumishi wa Mungu na wakawe kama ule mfalme Pashuri, Bwana asifiwe, wakawe magribasibu, ya kwamba Mungu akaweze kutia hofu ndani ya mioyo yao, Bwana asifiwe, na Mungu akaweze kutia tetemeko katika maisha yao, Bwana asifiwe, ndiposa chochote ambacho walikuwa wamechukua katika maisha yako wakaweze kuiachilia, Bwana asifiwe. Mungu akaachilie hofu, Bwana asifiwe. Mungu akaweze kuachilia tetemeko, Bwana asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu nasema ya kwamba wakati ambapo watu wa Yuda, wakati ambapo walipoasi Mungu, wakati ambapo walipotenda dhambi, ndivyo walipochukuliwa mateka wana mfalme wa Babeli. Bwana asifiwe. Wakati ambapo walipochukuliwa umateka, yani mfalme wa Babeli ni mfalme ambaye anatumikiza watu katika uovu. Bwana asifiwe. Ni mfalme anatumikiza watu katika vivuko vigumu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo walipowekwa katika vivuko vikubwa, ndipo neno la Mungu nasema ya kwamba wakati huyo mfalme wa Babeli alipoona ya kwamba amekomeza miji yote, maana alichukua mateka, maana yeye alikuwa ni adui wa watu wa Mungu, lakini Mungu alimruhusu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu alimtumia akiwa silaha ya kurekebisha watu wake. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati mwingine Mungu huruhusu adui, yani akaweze kukutumikiza katika vifungo fulani, ndiposa ukaweze kunyenyekea. Bwana asifiwe. Ndiposa ukaweze kumjua huyo Mungu, na wakati ambapo unapomjua huyo Mungu, yani naye Mungu anakuondolea hizo vifungo. Bwana asifiwe. Mungu ananena na huyo mfalme na vifungo zake zinakatika. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Neno la Mungu nasema ya kwamba wakati ambapo ulipofika huyo mfalme wa Babeli akaweza kujiinua, na wakati ambapo alipojiinua ndivyo Mungu akabadilisha mawazo yake. Bwana asifiwe. Neno la Mungu nasema ya kwamba katika miaka 7 akakula nyasi. Bwana asifiwe. Akaanza kukula nyasi kama mnyama. Bwana asifiwe. Mawazo yake yakabadilishwa kama mnyama. Bwana asifiwe. Wakati ambapo watu wa Mungu wanapoenda mbele za Mungu na kunyenyekea, wakati ambapo watu wa Mungu wanapomwendea Mungu katika tetemeko na katika hofu, ndivyo Mungu anapoonena, anapoamuru wale ambao walikuwa chukua umateka. Bwana asifiwe. Wakati ambapo ulipomwasi Mungu, Mungu anapigana na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe hautapigana hizo vita, lakini Mungu atainuka kinyume na wao wale ambao walitumika wakiwa silaha wakaweza kupigana na wewe. Mungu anawamurisha, anapigana na wao wakaweza kuachilia vifungo ambao waliweka juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Na chochote ambacho walipochukua katika maisha yako kinaachiliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu nasema katika Zaburi 73 ya kwamba mtumishi wa Mungu Daudi kuna wakati ambapo alipoangalia akaona ya kwamba wale watu ambao hawakuwa wanaenda katika njia za Mungu, watu ambao walikuwa natenda vile wanafikiria, Bwana asifiwe, au watu walikuwa wamefanikiwa. Bwana asifiwe. Daudi akaona ya kwamba katika njia zao walikuwa wanaenda vizuri, Bwana asifiwe. Yaani katika mifugo yao ilikuwa inazaana vizuri. Bwana asifiwe. Katika watoto wao walikuwa ni watu wako na nguvu, walikuwa wanatembea. Bwana asifiwe. Yaani hata katika katikati ya njia, yaani ni watu ambao walikuwa wanajisikia. Bwana asifiwe. Leo Mungu nasema ya kwamba ni watu walikuwa wanatembea katika kwa madaha, watu ambao walikuwa wanatembea kwa maringo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani Mungu wakati ambapo Daudi alipotazama yale mambo, yeye akajilinganisha na akaangalia wale watu ambao wanaishi huko nje, yani yeye akajichukia. Bwana asifiwe. Akaanza kuona ya kwamba yeye ni kama afai. Bwana asifiwe. Wakati ambapo alipojilinganisha na hao watu waovu, akaona vile ambavyo yeye alikuwa naishi, yani katika kung'ang'ana, hata katika maisha yake, katika ndoa yake, katika maisha yote, yeye alikuwa anang'ang'ana, yani yeye akajichukia, akasema ya kwamba hata kama ningesimama nikaambie kizazi changu vile ambavyo Mungu anatenda, ningedanganya. Bwana asifiwe. Yaani akaambia kile kizazi ya kwamba Mungu ya kwamba ubariki, ya kwamba Mungu huokoa watu wake, akasema ya kwamba angekuwa anadanganya. Bwana asifiwe. Katika Psalm 73 mstari wake wa 19, neno la Mungu nasema hivi. Haya, Psalm 73 verse 17. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao. Hakika wewe uwaweka penye utelezi, uwaanguza mpaka palipoharibika. Namna gani wamekuwa ukiwa mara, wametokomea na kutoweshwa kwa utiso. Ewe Bwana, kama ndoto wakati wa kuamuka, uondokapo utaidharau sanamu yao. Moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma, nalikuwa kama mjinga, sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume. Haleluya. Neno Mungu likasema ya kwamba wakati ambapo adui, yani Daudi alikuwa anafikiria hayo mambo, akaingia katika patakatifu pa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo alipoingia katika patakatifu pa Mungu, mawazo yake ikabadilika. Bwana asifiwe. Wakati ambapo utakapoingia katika chumba cha juu, wakati ambapo utakapoingia na kumtafuta Mungu na kumuita Mungu, yale mafikira ambayo uko nayo yatabadilika. Bwana asifiwe. Wewe utaweza kujilinganisha na wale watu ambao wako nje. Bwana asifiwe. Maana wakati ambapo adui Daudi alipoingia katika pahali pa juu, wakati ambapo alipomuomba Mungu, yani Mungu akamuonyesha ya kwamba hiyo njia ya watu waovu, ya kwamba walikuwa wamefanikishwa. Bwana asifiwe. Lakini akaona ya kwamba katika njia zao.